Hello everyone, welcome to Linah's Yummy. Mapishi yetu ya leo ni vitumbua. Kama unavyoona hapo, naenda kupika uji mwepesi wa kutumia unga wa sembe na nimetumia kikombe kupimia unga wangu. Hakikisha unaweka vipimo sahihi ili kuweza kupata vitumbua vizuri. Kama unavyoona hapo, nimeweka maji vikombe 4 na nimeweka kikombe kimoja kile unachokiona hapo cha unga wa sembe au unga wa ugali. Kikombe ndio hicho. Kwa tutafuta kikombe cha saizi yako ili kuweza kupima vipimo hivi. Hapo nitakoroga uji wangu na nitawacha uchemke kwa muda dakika 15. Kama unavyoona hapo umechemka na unatakiwa uive jamani. Hakikisha uji wako unaiva vizuri. Okay? So hapo uji wangu umeshaiva baada ya dakika 15 na nitaenda kuupoza. Okay? Hapo naupooza na kisha unapopooza unakuwa una koroga koroga ili usiweze kushikana na kuleta na kuganda. Okay? So hapo na ukoroga hadi utakapopoa, nakuwa naupooza kwenye maji hapo. Then nitaweka nazi, hiyo nazi moja nimeisaga na niliisaga na hiliki ndani yake, niliweka hiliki kama 5. Kwa hiyo hapo umepoa uji wangu. Hapo naenda kuweka unga vikombe 7. Okay, huo ni unga wa mchele, nimeusaga mashineni. Mchele wangu niliuosha. Baada ya kuuosha vizuri nikauanika kwa muda wa lisali moja au kisha umaliza kuuanika, hautakiwi ukauke sana. Okay, then unaupeleka mashineni. So hapo nimeweka vikombe 7 vya unga wa mchele. Unaona unga ni mweupe sana na ni mlaini sana, ni mwepesi mlaini mzuri. Hapo nitaenda kuusonga huo mchanganyiko wangu, okay? Na nitaukoroga, nitahakikisha kabisa mabuja yote yanaondoka, okay? Kwa hiyo hapo naendelea kuusonga vizuri mchanganyiko wangu na nitahakikisha mabuja yote yanaondoka, okay? Unga wangu unavyoona hapo ni unga wa mchele, ni mweupe msafi. Mchele wangu niliuosha vizuri kabisa. Okay? So baada ya kumaliza kuweka huo unga wa mchele, nitaweka kikombe robo cha unga wa ngano. Huo ni unga wa ngano, nimeweka robo kikombe. Na kikombe nilichopimia kama unavyoona hapo ni kile kile kikombe changu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na kikombe chako ambacho utakuwa unapimia vitu vyako. Then nitaweka hamira. Hamira nimeweka vijiko vidogo viwili vya chai na nitaendelea kukoroga vizuri na kuchanganyika mpaka ingredients zangu zote ziweze kukolea vizuri. Okay? So hapo nitakoroga vizuri kabisa na kuhakikisha mabuja yote hayapo. Then mimi nimeweka mayai matatu, japo sio lazima kwa wale ambao hawapendi mayai, mimi nimeweka kwa sababu napenda sana mayai. Hapo nimetumia mashine kukoroga, lakini kama hauna mashine pia sio mbaya, unaweza kuendelea kukoroga na mwiko mpaka pale mabuja yote yatakapoondoka. Na nimekoroga huu mchanganyiko wangu kwa muda wa dakika 15 mpaka pale nilipoona unga wangu umekuwa soft kabisa. So mchanganyiko wangu wa vitumbua kama unavyoona hapo uko tayari, na nitaenda kuubadilisha kuweka kwenye chombo kikubwa ili kuweza kupa nafasi ya kuumuka. Okay, kama unavyoona hapo nimeweka kwenye bakuli kubwa pana, nimefunika na nitaacha kwa muda wa masaa 5 kabla ya kuchoma. Hapo ilikuwa ni baada ya masaa 5, kama unavyoona hapo umeumuka na umekuwa kama na mapovu mapovu. So nitaukoroga vizuri na nitaenda kuweka sukari. Sukari unaweka muda wa kuchoma, okay? Ndio hivyo Waswahili wanavyopika, wanaweka sukari karibia kuchoma, kwa sababu mimi masaa 5 yashaisha na nilikuwa naenda kuchoma, ndio maana nikaweka sukari, na sukari nimeweka kikombe kimoja, kile kile kikombe cha vipimo vyangu, okay? Hapo nitaweka mafuta kwenye chombo changu cha kukaanga na nitakoroga huu uji wangu vizuri wa vitumbua ambao ulishaumuka kwa muda wa masaa 5. Wengine wanaweka usiku mzima, wengine wanaweka siku nzima, wanasema ndio inakuwa nzuri zaidi. Okay? So baada ya chombo changu kupata moto ambacho nimecheka mafuta cha vitumbua kikaangio changu, nitaweka uji wangu wa vitumbua. Sitajaza sana kwa sababu sipendi kitumbua kinene sana. Na hapo kama unavyoona ninageuza. Unaweza kutumia kijiko au pia ukatumia kama hicho kijiti changu mimi. Okay. Nikitumia kijiko naona kitumbua hakiwi na shape nzuri ya round. Ndio maana napenda kutumia kijiti. Unatoboa katikati mpaka chini alafu unakigeuza.
Kwa mara ya kwanza unaweza kupata ugumu, maana mimi pia nilipata huo ugumu, lakini unapozidi kuzoea inakuwa rahisi kugeuza. So baada ya kugeuza tena nitaweka mafuta ya kutosha kwa juu. Okay. Then baada ya kuweka mafuta kwa juu, unaona kama vinabadilika rangi, mafuta unaweka unavyoona wewe inafaa, okay? So vitumbua vyangu mbona hapa nilipika vyote na uji wote niliupika na vilikuwa tayari. Unaweza kuenjoy. So please subscribe, like, share na your friends. Bye bye.